Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo usiku wa leo wamemtambulisha fullback wa kushoto anaitwa Nabi Kamara ambaye amekuja kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mlinzi wa kushoto pamoja na kiungo mkabaji. Msimu uliopita Kamara alikuwa akicheza Al Wahabi ya Katari na kabla ya hapo alikuwa akikipiga katika klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Ana umri wa miaka 23. Na nianzie hapo kukujibu wewe ambaye umeuliza, na naomba uwe makini. Wa kwanza ni huyo anaitwa Nabi Kamara, kwa wao ambao umeuliza idadi, lakini pia mchezaji mwingine wa kigeni wa Simba ni Mohamed Bajaber kutoka Kenya, lakini pia mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Alassane Kante kutoka Senegali, lakini pia Rushine Dirak kutoka Afrika Kusini. Kuna mwingine wa kigeni?
Yeah, kuna Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars.
Yes. Wala hao ndio wa kigeni ambao tayari wametambulishwa katika
Jumla wametambulisha jumla sita hapo sita.
wa kigeni. Wa kigeni Bajaber Soa wawili, watatu ni Nabi Kamara, wanne Alassane Kante, watano Rushine ni watano.
Watano tuhesabu
Wa sita ambaye alikuwepo anatajwa ni Malonga Ernest.
Kuna kitu nilikuwa nakitazama hapo, inawezekana wachezaji 12 wa Simba wametimia.
Yes, tayari wametimia.
Si umetaja hao wachezaji tano, ukimuingiza yes, ndo nitaka ni wataja hapa.
Na ingekuwa vizuri pia nikikutajia ili ujue kwamba wametimia.
Ukianza na golikipa Musa Kamara atakuwa ni wa sita, lakini pia eneo la ulinzi ambao tayari ushamtaja Rushine, hatuna haja kumtaja.
Kuna Chamu
Kuna Karabocha Mo, jumla anakuwa watu saba.
7
Eneo la kiungo nafikiri tunaanza na Ahoua anakuwa ni wa nane, lakini pia Mpanzu 9, Mutale 10, Leonel Ateba,
Ahoua wa 8, nakuja kwa Mpanzu wa 9, Mutale wa 10, 11, Mukwala Dese.
Steve Dese Mukwala 12.
Yes, wanakuwa wametimia 12. Kwa hiyo hapo
Wametimia. Kwa hiyo naambiwa kinachoendelea kule Misri, kuna wachezaji wawili hawapewi nafasi ya kucheza, viti vimekuwa kavu.
kuna taarifa kwa sababu ni tetesi, kuna taarifa kuhusiana na mchezaji Leonel Ateba ambaye anatajwa kuondoka katika kikosi hicho licha ya kwamba yupo na klabu na anaendelea kutrain, lakini kuna taarifa ya kuondoka kwa mchezaji huyo kutoka katika kikosi cha Simba. Taarifa nyingine ya usajili tulionayo ni kwamba kuhusiana na wachezaji ambao wanaendelea kukitumikia kikosi cha Mashujaa. Unajua Mashujaa bana, Mashujaa sio wa kawaida kwa msimu huu. Wanaendelea kushusha vyuma. Wakati jana tunaondoka hapa, walishusha chuma kingine ambacho kwao kwa sasa wanajilinganisha na United. Ushaona ile trial ya United? Wale watatu wa mbele.
United wana Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo na Matheus Cunha.
Yes, nao wametengeneza hiyo. Wametengeneza hiyo wakasema Ismail Mgunda atakuwa kati, kushoto atakuwepo Salum Ramadhani Kiimbwa, lakini kulia atakuwepo Selemani Bwenzi.
Itaje hiyo, itaje.
Kwa hiyo wao wamesema hiyo trial kule mbele
Nafikiri unajua,
inaweza ikafanya vizuri zaidi.
kwa upande wangu nafikiri hapana, yani sema ukweli. Unajua Salum Kiimbwa sawa, tunamheshimu kile ambacho amekifanya akiwa na baadhi ya timu pale Mtibwa Sugar ndio timu ambayo walau ndio ilitambulisha jina lake. Lakini pia Selemani Bwenzi Ndondo Cup yeye ndo ambayo imemkuza mpaka anatazama kwenye kikosi cha Geita Gold, yes, Ken Gold.
Ken Gold.
Lakini kitu pekee ambacho wamemsimamisha mshambuliaji Mgunda sawa, ni sawa kwa washambuliaji wa sasa hivi wa kisasa ni wazuri sana kucheza maeneo yote. Unajua Ismail Mgunda ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi zote, yani wide ya kulia na kushoto anacheza, lakini pia ni mzuri sana wa mtu ambaye anaweza akawa anatokea katikati. Labda kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana Mashujaa kwa upande wangu, waongeze mtu ambaye anaweza akastiki sehemu moja tu, kwa sababu Ukitazama Kiimbwa kipindi anacheza Fountain, lakini pia kipindi anacheza Mtibwa Sugar, bado ni kijana, ni mtu ambaye uwezo wake mkubwa sana wa kulazimisha kuingia kwenye boksi, Menza anaweza kukupa advantage sahihi ya penalty, lakini pia kulazimisha kona, lakini pia ni mzuri wa kupiga pasi za mwisho. Kwa Selemani Bwenzi hivyo hivyo. Kwa kama utampata mchezaji ambaye anaweza kustiki kwenye sehemu moja inakuwa ni nzuri.
Lakini hapo mbele pia wananufaika na yule Mudathiri Saidi ambaye alikuwa Mbeya City.
Yes. Yeah.
Kwa wanazidi kujimarisha
Na sijajua kama amebaki na timu ama hapana. Namzungumzia mshambuliaji ambaye amecheza Young African, lakini pia nafikiri alikacheza Ken God somebody striker
Kwenye kikosi cha
Crispin Ngushi.
yes, Kipi Ngushi. Sijajua kama kabaki naye itakuwa ni nzuri, kama atakuwa na striker watatu kuanzia kwa huyu ambaye amesajiliwa kutokea Mbeya City, Mudathir, yes, lakini pia Ngushi na Ismail Mgunda, kuna kitu ambacho atakifanya.
alikuwa anatajwa kuondoka Mudathiri Saidi Mgunda.
Labda issue ni moja, malengo ya timu yanatimia au hayatimii, sababu kila timu sasa hivi inatamani ifikie palipo Singida Black Stars, lakini ukweli sio rahisi. Yaani kufika nafasi ya 4 sasa hivi sio kitu rahisi. Lazima utengeneze timu ambayo ni strong, usajili wachezaji imara wa nje na wa ndani, lakini pia hata benchi la ufundi liwe limesheheni wachezaji ambao ni wa kutosha, ambao wanaweza compete na hizi timu kubwa sana, hususan Simba na Yanga na timu zingine ambazo zimekuwa na ubora mkubwa sana kuchukua matokeo.
Bana, taarifa nyingine ya usajili muda ukiwa unatukimbia ni kwamba mchezaji Kelvin Nashon baada ya kumalizana Singida Black Stars alitambulishwa usiku wa jana katika kikosi cha Pamba Jiji FC. Kwa hiyo atakitumikia, lakini pia wapo wengine ambao waliwahi kutambulishwa baada ya kuachwa na Fountain, akina Amos Charles Kadikiro pia ametambulishwa Pamba Jiji, huko wanaendelea kujiandaa na kikosi. Taarifa nyingine ni kwamba mshambuliaji wa Singida Black Stars Edmond John anataja kujiunga na Yanga, lakini wakati anaulizwa Hussein Masanza, yeye amesema hayuko tayari kulizungumzia na akasema kwamba wao Singida Black Stars hawawezi kumng'ang'ania mchezaji asiende. Kwa hiyo kama akihitaji kwenda, jibu ushapata bana.
Jibu ni moja, kama ni mchezaji wa muhimu lazima tu utafute namna sahihi ya kumbakiza kwenye timu.
Na yes, nitakuja kulisema hapa hili kwa nini wanamhitaji Edmond John viongozi wa Yanga.
Yaani huo ndio ukweli.